Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe, like, comment and share.
Julai 19, 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alimwelekeza Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustine Ndugulile kupitia upya tozo za miamala ya simu baada ya kusikia kilio cha wananchi kuhusu tozo hizo. Katika kutekeleza maelekezo hayo, leo Agosti 31, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ametia saini ya marekebisho ya kanuni za tozo za miamala za kutuma na kutoa fedha kwa mwaka 2021 na kupunguza viwango vya tozo za miamala hiyo kwa asilimia 30. Aidha, serikali imefanya majadiliano na watoa huduma za simu ambao nao wameridhia kupunguza viwango vya tozo wanazotoza katika miamala ya kutuma na kutoa fedha kati ya mtandao na mtandao mwingine kwa asilimia 10. Viwango vilivyopunguzwa vitatangazwa rasmi kwa tangazo la serikali siku ya kesho Septemba mosi mwaka 2021. Serikali inaamini kuwa uamuzi huo utatoa nafuu kwa wananchi na kuiwezesha serikali kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyokusudiwa wakati tozo hizo ziliporidhiwa na kupitishwa na Bunge la Bajeti la mwaka 2021/22. Ni imani ya serikali kwamba wananchi wataunga mkono uamuzi huo, kwani tozo hizo zimeanza kuleta manufaa makubwa kwa wananchi, ikiwemo kiasi cha shilingi bilioni 48.4 zilizokusanywa hivi karibuni ambazo zimeelekezwa katika kujenga vituo vya afya 150 na ukamilishaji wa vyumba vya madarasa 560 nchi nzima. Taarifa hiyo imetolewa na kitengo cha mawasiliano cha Wizara ya Fedha na Mipango hii leo Agosti 31 mwaka 2021.